Ali Kibao, wanaeleza namna ambavyo plain clothes, sijui ni wa usalama ama ni mapolisi, lakini waliingia kwenye gari wamebeba machine gun SMG, wakamshusha, wakamfunga na pingu, wakamuingiza kwenye Land Cruiser, wakaondoka naye. Sasa jambo kama hili, wapo mashuhuda ambao waliona tukio hili likifanyika saa 12. Alafu asubuhi ya kesho yake mtu anapatikana ameuawa, ameteswa, na polisi ndio ambao wanasemekana walipelekewa taarifa, wakaenda kumwokota kule, wakaleta maiti yake hapa Mwananyamala. Sasa polisi ambao ni suspect namba 1 katika jambo hili, na wao ndio watu ambao wana wajibu mkubwa wa kulinda raia wa Tanzania, wa taifa hili. Kama ni suspect, ni vigumu sana wao wenyewe kujichunguza. Kwa tunahitaji polisi nao vile vile pamoja na vyombo vingine vyote vya usalama viweze kutoa ushirikiano na chama na familia ili haki iweze kupatikana na wote waliohusika katika kumaliza maisha kwa ukatili kwa ndugu yetu na kiongozi mwenzetu Ali Kibao waweze kufikishwa mbele ya vyombo vya sheria. Kwa hiyo katika hatua ya sasa, ndugu zangu, taarifa ndio hiyo kwamba imethibitika ameuawa, na ameuawa kwa mateso na maumivu makubwa, na mambo mengine bado yanafanyiwa uchunguzi. Sasa hayo sitaki kwenda kwenye kina kuhusu uchunguzi huo kwa sababu taarifa rasmi ya jeshi la polisi ya hospitali tunategemea kuipata kesho asubuhi. Sasa kama hiyo taarifa itakuwa na taarifa tofauti kwa njia yoyote ile, sisi kama chama tutaipinga, kwa sababu wakili wetu wameshiriki hatua kwa hatua katika hiyo process na wameshuhudia physically namna ambavyo ndugu yetu, rafiki yetu, kiongozi mwenzetu alivyosulubiwa hadi mauti kumkuta. Kwa hiyo niwape pole sana familia, niwape pole watoto wake, mke wake, jamaa yake yote, niwape pole sana familia yote ya Chadema na Watanzania wote wenye nia njema ambao wamesikitishwa na ukatili na msiba huu unaoendelea, kwa sababu yamekuwa ni matukio kadhaa ya utekaji ambayo tumekuwa tunayalalamikia. Bado tuna vijana wetu wamepotea, hatujui kama nao tayari mauti imeshawakuta, kwa sababu kama watu wanaweza wakauawa mchana, wanatekwa, alafu wanatupwa tu hapa hapa mjini na vyombo vya dola vinasema ni kitu cha kawaida, tunachunguza. Haya sio mambo ya kawaida. Wako wengine kama mnavyojua wamepotea, kina Mlai wamepotea, kina Soka wamepotea, kina Mbise wamepotea, kina Kipanya wamepotea, na vijana wetu na viongozi wetu wanaendelea kupotea. Hatuwezi kuruhusu taifa hili likaendelea kuwa taifa la kuwapoteza watu. Kama kiongozi yeyote ana lawama yoyote ama ana shutuma zozote, anastahili kufikishwa kwenye vyombo vya sheria, sheria ikachukue mkondo wake. Lakini utaratibu katika taifa hili wa kuua watu cold blooded sio jambo ambalo linaweza likakubalika. Na jambo hili sisi kama chama tutalisimamia kwa nguvu zote, na tunazitaka mamlaka za kiserikali zitambue kwamba zina wajibu wa kutoa maelezo yanayoridhisha kwa Watanzania, kwa sababu hawa ni Watanzania wenzetu wanaoteswa, wanauawa. Na sisi tumetangaza na nilifanya mkutano na waandishi wa habari. Wote sisi hapa sasa hivi ni watu ambao maisha yetu yako hatarini. Yeyote, kiongozi yote wa Chadema hapa maisha yake yako hatarini. Sasa watuambie nani anapaswa kutulinda sisi, kama wale ambao tunaamini ndio wana wajibu wa kutulinda nao wanashiriki katika kutuua. Sasa jambo hili tumemwambia rais, tunaiambia serikali yake, tunaambia vyombo vya ulinzi na usalama katika taifa letu. Tumelalamika mara nyingi kuhusu watu kutekwa, kuhusu watu kuumizwa, kuhusu watu kuuawa, lakini serikali haichukui hatua yoyote. Serikali haichukui hatua yoyote. Hata tunapojaribu kwenda kuitafuta hiyo haki mahakamani, bado mkono wa serikali unaingia katika mahakama zetu. Sasa tumejaribu jambo hili likazungumzwe bungeni, nao tumeona muhimili wa bunge ukijaribu kuzuia kujadili mambo ya utekaji, lakini haya mambo ni real. Rais labda anapewa taarifa ambazo hazijui, lakini kwa vyovyote yeye ndio mkuu wa nchi, anapaswa kujua. Anapaswa rais atoke atoe kauli kwamba jambo hili na aliundie tume ya mahakama ya kijaji ya kimahakama kuweza kufanya uchunguzi wa kina wa jambo hili, kwa sababu polisi hawana weledi wa kufanya uchunguzi wa jambo hili hata kidogo, kwa sababu wao wenyewe ni sehemu ya watuhumiwa. Kwa hiyo nilitaka nitoe taarifa hizo